Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Uliwahi kuvisikia vineno vya mtandao, yani vimaneno, vitetesi vikisambaa sambaa sana mitandaoni kumuhusu msanii Aslay pamoja na msanii Mbosso ambaye yuko chini ya WCB? Hawa wote walikuwepo kwenye ile Mkubwa na Wanaye, kundi ambalo lilifanya vizuri sana kipindi kile wakiwa na kina Enoch Bella, Beka Flavour pamoja na wengineo, wakati wakiwa wanafanya kama kundi kwa pamoja. Sasa baada ya wao kuweza kusambaratika na kila mtu kufanya shughuli zake, Aslay alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitoka na kufanya vizuri sana, na kisha baadaye Mbosso akaja akasajiliwa kwenye kundi la WCB na yeye akaendelea kufanya vizuri na mziki wake. Maneno na tetesi zikasambaa sana mitandaoni ya kwamba wawili hawa bwana kama hawako sawa, huyu mmoja aliwahi kuongea vibaya kuhusu huyu, huyu naye ikasemekanika hivi na hivi. Hivyo vitu viliendelea sana mitandaoni. Leo hii Aslay ametumia ukurasa wake wa Insta bana kutuonesha kwamba yeye hana noma kabisa, ana Mbosso kama vile ambavyo watu labda walihisi ama waliweza kuongea kutokana na picha ya vitu vile ambavyo vilikuwa vikionekanika mtandaoni. Ameshare akiimba wimbo wa Mbosso kwenye Insta story yake, wimbo Wanadekezwa ambao pia umeweza kufanya vizuri sana kwa kipindi ambacho Mbosso ameutoa. Una zaidi ya miaka mitatu, yani una miaka minne na una views zaidi ya milioni 30 huko YouTube, toka ambapo Mbosso aliweza kuutoa. Basi leo hii Aslay bwana akaamua kuposti akiimba huo wimbo. Natamani usikie hapa namna ambavyo anaimba, alafu wewe utadondosha komenti yako kuhusiana na hiki ambacho unakiona.
Ati salamu ulizonitumia zimenifikia,
Karibu benchi la wageni. Huko mambo si mambo. Ofa maishani kutoka huko.
nipo salama ta usijali, nalishwa vitamu vinono najiria, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu boishia, ningekupa nini tena?
Mbona mimi nimekaa hapa? Hatushindani kufikia kila kitu au kushiriki katika vyombo vyote vya dunia. Tunasikia kile tunachopaswa kusikiliza kwa wakati ufaao. Kama ukisikia kwa wakati ufaao, basi sahau nilichokisema. Sema nini? Nimesema sahau nilichokisema. Bucha, kuwa mtu wangu wa karibu apumzike kwa amani huko aliko. Ndio maana nakusaidia.
Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema, mi sina gari
Sasa usipoteze hiyo heshima. Hawa ni kusikia.